Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faya ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtetezi wetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kabla ya kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika rawda min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atuongozee wake zetu na watoto wetu, na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun, Allahumma amin. Ikhwata aliman, tukiwa tuko katika darsa yetu ya siku ya Lailatul Ahad au siku ya Jumamosi au usiku wa Jumapili, tukiwa tuko ndani ya huu wa mwezi wa Rabiul Anwar, Rabiul Awwal. Darsa yetu asili yake ni darsa ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa tulikubaliana kwa maoni walio wengi, baada ya kufika kubainisha zile haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe, tukafika sehemu ya haki inayozungumza na mambo ya itibau aljanaiz, kulisindikiza jeneza la ndugu yetu Muislamu mwenzetu. Wakati tumo tunabainishana haki zile au haki ile, tukakubaliana kwa pamoja kwamba tuzungumze na tuelekezane mambo yanayohusiana na mambo ya ilmu ya mirathi. Walillahi alhamd, maandalizi yamekuwa mazuri na tutarajia kila tukenda yatazidi kuwa mazuri kwa jinsi watu wanavyojiandaa nalo na somo hili. Lakini siku ya leo tutakuwa katika mukaddima, utangulizi wa hili somo. Na uzuri wa somo kama hili ni silsila moja baada ya moja, yani ukikosa moja likakupita moja, basi ni ngumu kuwahi jengine, isipokuwa labda ukipata tasjil rekodi kama wanavyofanya al-akha hapa ndugu yetu, Allah mjaze kila la khairi katika kunakilisha hii ilmu, kufikisha kwa watu ukaiangalie iliyokupita. Na kwa hakika kabisa ilmu hii ni ilmu iliyokuwa bora kabisa. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, ta'allamu al-faraidh, jifundisheni elimu ya mirathi. Hii ilmu ina majina mengi. Ukienda kwenye vitabu vya fiqh utaona vitabu vingine inaita fiqhu tarikat, sehemu nyingine unaikuta inaitwa fiqh almirath, sehemu nyingine utaikuta inaitwa ilmu almirath. Kwa hiyo majina yako mingi, lakini miongoni mwa majina yaliyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na iliyokuja kwenye Qur'anul Karim ni hii al-faraid. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia kwenye hadithi hii ambayo itatuelekeza hadithi hii umuhimu wa elimu hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu al-faraid, jifundisheni elimu ya faraid ambayo ni elimu ya mirathi. Wa'allimuha an-nas, na wafundisheni watu. Ukijifundisha wewe, kama hapa umekuja umejifundisha, umetekeleza sehemu ya kwanza ya maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sehemu ya pili, waallimuha nnas, ni kuichukua hii elimu kwenda kuwafundisha watu wengine. Unapofika nyumbani, kile ambacho kwamba umestafidi katika vitu vitatu au kimoja au viwili, ukifikishe kwa mwenzio, waallimuha nnas. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha sababu ya kujifundisha watu, wameelekezwa wajifundishe elimu hii na wafundishe watu. Akasema, fa inni mru'un maqbud, kwani hakika yangu mimi ni mtu ambaye kwamba nitakuja kuondoka kwenye dunia hii. Wakati azungumza maneno haya Mtume angali yuko hai, lakini anawaambia masahaba zake, fa inni mru'un maqbud, mimi nitaondoka. Wa inna hadha alilma, na hakika ya elimu hii, elimu ya mirath au ilmu alfaraid, sayuqbadhu, itachukuliwa, itaondolewa. Baada ya kuchukuliwa hii elimu na kuondolewa, na ndio kama sasa hivi unapoona katika mazingira ya watu walio wengi, ni wachache mno unaokuta wanafahamu katika kuizungumza elimu hii. Sio kama hawapo, walillahi alhamd, wanaochuoni watele, lakini ukishuka kwenye daraja ya chini, ukishuka chini wale watu wa kawaida unawakuta hawana hata yale mambo ambayo kwamba ni mabadi, yale misingi. Ilhali ulikuwa ukirudi nyuma tu katika zama za wazee wa nyuma, walikuwa kuna baadhi ya mambo hayawapiti akilini mwao. Akifa mtu, ikiwa yule mtu ameacha mke, unamkuta mtu ameacha mke na watoto, basi unamkuta mzee hata kama hakwenda madrasa, lakini anakwambia mke anarithi nini? Thumun, na kilichobakia kile ni cha watoto wa kiume na watoto wa kike. Hakwenda madrasa. Lakini sasa hivi vijana walio wengi unawakuta elimu hii inawapita. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa inna hadha alilma sayuqbad, na hii elimu itachukuliwa. Na kuchukuliwa kwa elimu ni kuondolewa kwa wale wanawachuoni wenye kuifundisha ile ilmu, wanachukuliwa, wanaondoka ondoka. Kinachotokea nini baada ya kuondoka wale wanawachuoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watadhharu alfitan, na zitadhihirika fitna nyingi. Hatta yakhtalifa alithnan, hatta yakhtalifa alithnan, mpaka yafika wakati wanatofautiana watu wawili fil faridha, katika hukumu ya mirathi fulani. Huyu apewe ngapi huyu, au huyu apewe hichi, huyu apewe kile. Wanatofautiana watu wawili juu ya jambo ambalo kwamba lilikuwa ni jambo la kawaida tu lajulikana. Yakhtalifa lithnani fil faridha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea zaidi akasema, fala yajidani man yafsilu bainahuma, hawatopata wale watu wa kuweza kuwaondoa kwenye mzozo baina yao. Kwa hiyo kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotubainishia kwamba hii elimu itachukuliwa, zitadhihirika fitan nyingi, watatofautiana watu wawili katika kutetua faridha ya mtu fulani, huyu apate ngapi, lakini hakutokuwepo na mtu ambaye kwamba atakoweza kuwadadavua na kuwatoa katika ule usisiwanzi na ule ugumu walioingia katika yale masala waliokuwa nayo. Kwa ajili ya hiyo tukapendelea na tukaona hii elimu ishuke kwa watu, angalau tukisema tumekutana sisi watu zaidi ya 70 tuliokuwa pamoja hapa, baada ya kwamba tumetoka, ilhali tumeisoma hii ilmu kwa silsila tutazoziweka zinaweza zikafika hata 20, darsa 20 au 22 kwa hasbi nilivyozigawa, lakini naamini katika watu tuliokuwa majumua kama hivi wanaweza wakatoka fia, kikundi cha watu kikawa kimeifanyia itqani, kinaijua hii ilmu, lakini na wale wengine watakuwa wana ile ilmam, kujua japo kwa ujuu yale masala mepesi mepesi katika ilmu ya mirathi. Baada ya kusema hilo, sasa tunakwenda katika kubainisha baadhi ya mambo ambayo kwamba ni muhimu kuyafahamu kabla ya kuingia katika aya hizi, kuingia kwenye haya masomo ya mirathi. Jambo la mwanzo, je, Qur'anul Karim imetaja aya ngapi Zinazozungumza mirathi. Huu ndio mukaddima wa mwanzo. Qur'anul Karim imeweka aya ngapi zinazozungumza mambo ya mirathi? Qur'ani nzima kwa ukubwa wake, kwa juzuu 30 zilizomwemo ndani, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas na sura 114 zilizokuwemo mule ndani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mambo ya mirathi kwa tafsili, kwa ubainifu, bila ya kuacha ijtihadi ya mtu yoyote, katika aya tatu tu. Kwa Qur'ani nzima aya zilizozungumza mirathi kwa upana na undani ni aya tatu tu, na kwa urahisi kabisa ili mtu kuweza kuzifahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala zile aya zote akaziweka ndani ya sura hii, sura moja tu, ambayo ni Suratu An-Nisa. Suratu An-Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka Suratu An-Nisa aya ya kwanza kaiweka kwenye yusikumullahu fi auladikum, aya ya 11 na aya ya 12 na aya ya 176. Kwa maana aya ya mwanzo ni ya 11 ambayo inazungumzwa yusikumullahu fi auladikum. Sasa hivi sisi hatuzozichambua hizi aya. Tukija mwisho kabisa darasa yetu tumemaliza mirathi, sasa ndio tutakuja tuzichambue hizi aya tuone je kuna jipya. Lakini sasa hivi tukizichambua tutakuwa tunatangulia matokeo kabla ya wakati wake. Kwa aya ya mwanzo ni aya ya 11, aya ya pili ni aya ya 12, na aya ya mwisho iliyozungumza mambo ya mirathi ni aya ya 176 ambayo ni aya ya mwisho katika Suratu An-Nisa. Hizi ndio aya zilizozungumza mirathi. Swali linalofuata, je, kuna aya nyingine zaidi ya hizi aya tatu ambazo zimeashiria vigawanyo vya mirathi? Aljawab, jawabu la hilo, aya zipo nyingine, lakini hazikuzungumza vigawanyo vya mirathi, bali zimezungumza tu ujumla kwamba kuna kurithiana baina ya watu kwa watu. Lakini zilizozungumza kwamba huyu apewe hichi na huyu apewe kile ni zile aya tatu tulizozibainisha. Kwa mfano, aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wana wanaume fungu katika kile kilichoachwa na jamaa zao, lakini hakulitaja hilo fungu ni fungu gani. Kwa ziko nyingine aya kama tatu ambazo zimezungumza kiujumla, lakini zilizozungumza kwa tafsili na kwa upana ni hizi aya tatu. Kwa maana wewe ambaye kwamba una mpango wa hii ilmu ikujae akilini mwako na ikutembee na isikutoke, una hila zaidi ya kuzihifadhi hizi aya ngapi? Aya tatu. Yusikumullahu na walakum nisfu na yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalala. Ni aya tatu hizo zitakuwa zimethibitisha mirathi yako yote. Anasema mwanawachuoni Al-Qurtubi katika baada ya kuzitaja hizi aya, anasema hadhihi al-aya, hizi aya tulizozisema hizi aya tatu, ruknun min arkani din, ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini, wa umdatun min umadi al-ahkam, na nguzo iliyokuwa madhubuti katika nguzo za hukumu za sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal faraidha adhimatul qadr, kwani somo la mirathi ni somo lililokuwa tukufu sana. Hata innaha, mpaka wamefika baadhi ya wanaochuoni wakasema innaha nisful ilmi, ni nusu ya elimu. Yani elimu ukaichukua duara zima ukigawa nusu yake, basi nusu ya elimu iko kwenye elimu ya nini? Ya mirathi. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema taallamu alfaraid wa'allimuha an-nas, jifundisheni elimu ya mirathi na wafundisheni watu, kama vile tulivyobainisha. Kisha anaendelea al-Allama al-Qurtubi anasema wa idha thabata hadha, na likiwa litathibiti hilo jambo kwamba hii elimu ni elimu iliyokuwa tukufu na nusu ya elimu, fa'alam, tambua Anna alfaraidha kana jullu ilmi sahaba, elimu ya masahaba ilikuwa kubwa yao iko katika elimu ya nini? Ya mirathi. Na mazungumzo yao makubwa yalikuwa yamekita katika elimu ya mirathi. Walakinna nasa, lakini watu dhayauhu, wameipoteza wakaiachia hii elimu ikawa katika hali hii inapokuja tunapoona. Baada ya nukta hiyo, nukta ya pili sasa tunakuja kuzungumza, tushajua idadi ya aya zilizotajwa kwenye Qur'an. Haya, hizi nukta nilizozitaja katika wiki ijayo inshallah kila mmoja atapewa, zitalakhsishwa na al-akh, kila mmoja atapewa karatasi yake atakuwa nayo kwa ajili ya kurejea rejea. Kwa nukta ya mwanzo tumetaja fadhila ya hii ilmu, tukasoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili tukataja aya zilizozungumza mambo ya mirathi ambazo tumesema ni aya tatu tu zilizotajwa katika suratu An-Nisa. Nukta ya tatu tunaingia sasa, tunazungumza ni nini maana hii elimu ya mirathi. Tuende mbio mbio ili tusikae sana kwenye mukadima, tuanze kuingia kwenye fani wenyewe tujisikie raha. Elimu ya mirathi ni elimu ambayo kwamba wanaochuoni wameielezea maana yake ni haqqun qabilun litajazzu, ni haki ambayo kwamba yenye kukubali kugawanyika. Ukiambiwa nini maana hii elimu mirathi? Elimu mirathi kwanza ya dini na nini? Elimu mirathi inadili na mali ya mtu. Baada ya yule mtu, nikisema neno mali ya mtu nimezungumza tu, lakini tutaona kwa taarifu ni zaidi ya mali. Elimu ya mirathi inadili yale mambo aliyoyaacha yule aliyokufa baada ya kufa, yale mambo aliyoyaacha. Yale mambo yanaweza yakawa ni mali, yanaweza yakawa ni haki, yanaweza yakawa ni manufaa. Ndio maana wanaochuoni walivyokuja kuifasiri elimu ya mirathi hawakusema ni mali, wakasema ni haqqun qabilun litajazzu, haki inayokubali kugawanyika. Hawakusema ni mali inayokubali kugawanyika. Wangelisema ni mali, kuna vitu vingi vitaanguka chini, havitoingia. Lakini wakasema ni haki kwa sababu anavyoviacha yule aliyokufa sio mali peke yake. Taratibu, aliyekufa huenda akaacha mali. Hizi mali zinaweza zikawa mankula zenye kuhama na zinaweza zikawa ni thabita, hazihami. Mankula kama nini? Kama vile pesa. Thabita kama nini? Zilizothibiti kama vile ardhi na majumba. Hii ni sehemu ya mwanzo anachokiacha yule aliyofanya nini? Aliyokufa. Lakini aliyekufa sio kwamba tu anaweza akaacha mali, anaweza akaacha kitu kinachoitwa almanafi, manufaa. Pia yale yanaingia kwenye mirathi. Mtu atasema tupe mfano wa manufaa ili tupate kufahamu. Manufaa kwa mfano, mtu amekwenda zake, yuko na siha na afya kama mzee wetu, presha yule, mambo yanakwenda, maisha yanamkulia, akaenda akakodisha nyumba pale 12 sokoni kwa ajili ya kuishi, akamkodishia mtoto wake, akajikodishia yeye mwenyewe, tumchukulie kwa ajili ya kuishi. Nitampigia mfano yeye ili atusame, tutamuua tukimfufua tu. Sasa yule presha alivyokodisha ile nyumba kwa ajili ya kuishi, amechoka kuishi huko anapoishi, asema bora nihamie mjini nipate kuishi pale, nipate kuadhini vizuri 12. Baada ya kukodisha tu ile nyumba, siku ya pili maskini mzee wa watu yule akatangulia mbele ya haki. Allah ampe siha na afya, lakini ndo tunamuua sasa hivi. Alipotangulia mbele za haki, presha huyu ameacha mali, ana nyumba, ana magari, ana pesa, lakini kuna pesa ambayo kwamba amelipa kwa ajili ya kukodisha ile nini nyumba, ambayo amekodisha kwa muda wa miaka hii miwili. Sasa je, ile kwenye ile nyumba aliyokodisha, presha anamiliki nyumba au anamiliki manufaa?
Jamani, nawaulizeni swali, Pressure anamiliki nyumba au anamiliki manufaa pale alipoenda kukodisha? Manufaa. Kwa hiyo je, haya manufaa ambayo kwamba huyu bwana anamiliki yanarithiwa au hayarithiwi? Yanarithiwa. Ndio maana wanaochuoni katika taarifu yao, katika muelezo wao nini mirathi, hawakusema ni mali yenye kurithiwa, wakasema ni haki yenye kukubali kurithiwa. Sasa yategemea wale watoto kama watakwenda kukaa na meza moja na wale wenye nyumba, wakamwambia bwana, baba yetu yeye ndo alikuwa aishi hapa, sisi hatuna mpango wa kuishi, wewe kata kodi yako ya mwezi mmoja, zilizobaki hizo hela tupe hela zetu. Lakini ikiwa yule mwenye nyumba akigoma akasema bwana, hapana, huyu bwana mimi nimemkodisha na tayari tushaingia akdi, itabidi haki ile irithiwe, wataikodisha wale watoto ili ipate kuingia kwenye nini, kwenye mirathi. Nafikiri hiyo haki hiyo imefahamika. Au mtu amekwenda sehemu, asante, akafika shamba lile, kwenye shamba pale akamwambia yule mwenye shamba, bwana, mimi nataka nikodishe ili shamba lako, haya mazao ni yangu mimi, bei gani? Yakathaminiwa yale mazao, yule bwana akatoa pesa kwa ajili ya yale mazao. Baada ya kutoa pesa, maskini haijafika wakati muda wa kuvuna, yule bwana akafanya nini? Akafariki dunia. Yale mazao ambayo kwamba yule hakuyadiriki ni haki ambayo kwamba inakwenda kwa nani? Kwa warithi wake. Kwa hiyo tukisema mirathi ni hakun qabilun, ni haki yenye kukubali. Hiyo haki yaweza ikawa mali, hiyo haki yaweza yakawa ni manufaa, na hiyo haki inaweza ikawa ni hukuki, ni haki hasa. Vipi ni haki hasa? Yaweza ikawa ni haki kama vile tuchukulie mfano, kuna mtu ana shamba na wengine wana mashamba pembezoni mwa yule bwana, lakini wakachimba kisima kwa pamoja kushirikiana. Tumeelewana vizuri? Walipochimba kisima wale wenye mashamba watu kama wanne watano, kwa kushirikiana wakakichimba kwenye shamba la mtu mmoja, shamba la mzee Pressure kwa mfano, wakachimba kisima pale. Sasa katika wale walioshiriki katika kuchimba kile kisima, mmoja wao akatangulia mbele ya nini? Ya haki. Lakini haki yake ile ya kwenye kuchota maji kwenye kisima kile, ile haki haitoa kuanguka, itaendelea iko pale pale. Tumeelewana vizuri jamani mashekhe? Au kanunua shamba, lile shamba aliponunua wakaekeana mipaka kwamba bwana, hii njia ndiyo tunaopita sisi sote. Ikitokea yule mwenye shamba akafa, warithi wake wakija kurithi wanarithi mpaka ile haki ya ile nini, ile njia. Tumeelewana vizuri mashekhe? Au mfano mwingine wa mwisho uliokuwa zaidi mzuri zaidi, mimi na Sheikh Yusuf tumeshirikiana katika biashara, tukanunua nyumba kwa pamoja, tukasema bwana, hii ni nyumba yetu. Baada ya muda Sheikh Yusuf akatangulia mbele za haki. Allah akupe siha na afya. Alipotangulia mbele za haki, mimi na Yusuf tulikuwa ni washirika katika ile mali. Mimi sitoweza kuuza haki yangu kwa mtu mwingine yoyote ya upatna na mimi na Yusuf, kwa sababu Yusuf alikuwa na haki ya kitu kinachofahamika katika sheria chaitwa ashufaa. Shufaa maana yake nini? Tunapokuwa washirika katika jambo, mimi sitoweza kujivua katika lile jambo isipokuwa kumpa haki mwanzo Yusuf, kama anaweza kununua ile hisa yangu mwanzo. Wazi jamani, tumeelewana? Sasa ile haki ya shufa ilikuwa ni mimi na yeye. Yeye akitaka kuuza chake, mimi anipe mwanzo. Mimi nikitaka kuuza kile haki yangu, mimi yeye nimpe aulawia mwanzo. Sasa tukiwa sisi wanahisa, mmoja wetu akiondoka, ile haki ya ile shufa ya mwanzo pia yarithiwa na wale warithi wake. Wazi jamani?
Tumeelewana? Sijui kuna swali lolote hapo? Tuelewane jamani, tuko kwenye darasa pamoja. Ikiwa kuna nukta haijaeleweka tuelewane. Tukisema mirathi maana yake nini? Ni haqqun qabilun, ni haki yenye kukubali kugawanyika. Kile kilichoachwa, kile tarika kilichoachwa na marehemu, kilichoachwa na marehemu chaweza kikawa ni mali, yaweza kile kilichoachwa na marehemu kikawa ni manafi, manufaa, yaweza kilichoachwa na marehemu kikawa ni haki. Haki vipi? Nimeibainisha. Kwa mfano mchukulie huyu bwana Sheikh Yusuf, yeye amemkopesha mtu milioni 10, amemkopesha mtu milioni 10. Ikatokea huyu shekhe akafariki. Sawa mashekhe? Je, lile deni tutaliingiza kwenye mali? Halimo kwenye mali kwanza, kwa sasa hivi halimo kwenye manafi, lakini liko katika kipengele cha pili ambacho ni cha haki. Ni haki ya shekhe nani? Sheikh Yusuf. Watoto watakiwa haki ile wafanye nini? Waidai, iletwe kwenye nini? Kwenye mirathi ingizwe. Tumeelewana mashekhe? Haki hii ni qabilun litajazu, yenye kukubali kugawanyika. Haki hii yathibiti kwa wale wenye kustahiki kurithi baada ya kufa yule mwenye kurithiwa, kwa sababu ya karaba iliyokuwemo baina ya mrithi na mrithiwa. Tuwe pamoja hapo taratibu. Mashekhe, sisi tuna mtu amefariki, ameacha mali. Ile mali aliyoiacha yaitwa tarika, kitu kilichoachwa kilichoitwa tarika. Kile tarika chaweza kikawa ni mali, chaweza kikawa ni manufaa, chaweza ikawa ni haki. Je, charithiwa na nani? Charithiwa na jamaa wa karibu wa yule marehemu aliyokufa, baada ya kufa yule mwenye ile haki, baada ya kufa yule mwenye haki. Lakini hao jamaa wanaorithi ni jamaa gani? Ndio ilmu ya mirathi itakuja itakubainishia ni jamaa gani, kwa sababu mtu akifa anakuwa watu wengi wako pembeni mwake, anakuwa na wazazi wake, ana watoto wake, ana jirani zake, ana marafiki zake kazini, ana watu wengi waliomzunguka. Sasa ni watu gani wanaomrithi huyu mtu? Sheria ya Kiislamu ikawaweka ni watu maalumu wenye kumrithi. Watu wenye kumrithi mtu, sheria ya Kiislamu, sababu mbili zenye kumfanya kumrithi mtu mpaka amrithi mtu ni sababu kuu mbili tu. Asbabul irthi, sababu za kurithiana ni mbili tu, hakuna nyingine. Ili wewe useme mimi huyu namrithi, ziangalie katika moja hizi sababu mbili nitazozitaja, je, unazo? Sababu ya mwanzo ni alqaraba, udugu. Je, wewe na yule aliyekufa mna udugu? Udugu wenyewe ni wa vipi? Ima yule aliyokufa ni babako, ni mwanao, ni mkeo, ni nani yako. Udugu ndio unaofanya watu warithiane. Hii ndio sababu ya mwanzo ya watu kurithiana. Na sababu ya pili yenye kurithiana ni annikah, ni jambo la nini? La ndoa. Ili wewe umrithi mtu ukiwa kwenye karaba haumo, sio ndugu yako yule, hakuhusu chochote, basi utaingia kwenye sababu ya pili ya ndoa. Kinyume cha hapo hakuna sababu nyingine yoyote. Hizi ndio sababu za bitifaq alulama. Sababu ya tatu ambayo ni mambo ya alwala, kwa sasa hivi hatunayo tena, mambo ya mtu kumwachia mtu huru alafu ikawa kuna kurithiana, ndio maana sikuitaja. Lakini hizi sababu mbili kuu ndio zilizokuwa zenye kukubalika, alqaraba na nini? Annikah. Qaraba nini? Ni babangu huyu? Hapana, si babangu. Ni mwanangu huyu?
Hapana, huyu si mwanangu. Ni kaka yangu huyu? Hapana, huyu si kaka yangu. Ni ammi yangu huyu? Hapana, si ammi yangu. Kinyume chake, huyu ni baba yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni... Hiyo ndiyo karaba. Aliyekuwa karibu kwenye hizi karaba ndiyo anaorithi na anamzuia aliyekuwa nani wa mbali. Sababu mtu atasema kwa shekhe, jamaa za karibu wote wanarithiana. Aliyekuwa karibu ndio atamrithi, wa mbali ataondoka. Tupigie mfano ili ifahamike. Mtu amekufa, ameacha mtoto wa kiume na ameacha mtoto wa mtoto wa kiume, ameacha mtoto wa kiume. Huyu mtoto wa kiume si mtoto wake hasa kutoka kwenye mgongo wake, ni mtoto wake halisi hasa, au sio? Lakini ana mtoto mwingine ambaye huyu kwa lugha nyepesi twaita mjukuu wake. Sasa swali, wote hawa si karibu zake? Hawa wote si karaba? Lakini aliyekuwa karibu zaidi ni upi katika hawa wawili? Mtoto au mjukuu? Mtoto. Kwa mtoto atarithi, yule mjukuu ataambiwa wewe huna unachofanya nini, unachorithi. Tumeelewa na mashekhe? Mtu kafa, kaacha baba yake mzazi aliyomzaa yuko hai. Ndio tasawwar wewe ili ufahamu mirathi. Nikisema babako, mvute babako akilini mwako, yuko hai, lakini yeye mtoto akafa. Lakini anaye babu yake pia yuko hai, babu yake alimzalia yule baba. Kwa baba yu hai, baba yake na babu yake yuko hai. Katika hawa wawili, baba na babu, kwa huyu maiti yupi ambaye kwamba yupo karibu zaidi? Baba. Kwa baba atarithi, yule babu atazuiliwa kwenye nini? Kwenye mirathi. Wazi mashekhe. Kwa aliyekuwa karibu ndio atakayerithi, atamzuia yule aliyekuwa wa mbali. Hii nitakamfahamu tu kwamba sababu za kurithiana, sababu ya mwanzo nini? Alqaraba, ni udugu baina yako wewe na yule aliyokufa. Usije ukaenda wasikia kuna mtu kafa jirani kwako, nyumbani kwako, jirani yako nyumba ya pili amefariki, ukasema lakini mimi huyu naswali naye msikiti mmoja, huyu mimi tunaishi kwa uzuri, tunaishi kwa wema. Atakuja mzee presha aliyosoma mirathi msikitini, atakuuliza wewe una karaba naye huyu? Tumeozeshana lakini mimi huyu ni mkwe wangu. Una karaba naye? Karaba ni mwanao, ni baba yako, nini? Huna karaba wewe, utaambua ufanye nini? Uondoke, wala huna chako katika ile mirathi. Sababu ya pili inayofanya watu warithiane ni ndoa. Ni nini? Ndoa. Hii ndoa haihitaji kusherehesha kwa sababu inafahamika. Na ile ndoa, ili watu warithiane, ni lazima ile ndoa iwe ni ndoa iliyothibiti kisheria. Ndoa iliyothibiti kisheria, isiwe ndoa tu imeozeshwa bila ya kufuata ile misingi ya kisheria. Sasa kwa vile tuko darasani, tuko pamoja hapa, tutajeni kwa pamoja, tuchangamsheni vichwa, ndoa iliyothibiti mpaka tuseme hadha nikahu, hii ndoa ni ndoa iliyokuwa sahihi. Yatakiwa iwe na masharti mangapi mpaka ndoa iwe sahihi? Sheikh Yusuf, mashahidi wawili. Kwa hiyo ndoa isiyokuwa na mashahidi inakuwa haiwezi kaingia kwenye mirathi. Mtu akioa bila ya mashahidi, ndoa ile inakuwa ni batil, haipo. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi, hakuna ndoa isipokuwa kwa mashahidi wawili waadilifu. Sharti la pili, walii. Hakuna ndoa bila ya nani? Ya walii. Kwa maana lazima ndoa yote isimamiwe na walii. Walii ni upi? Walii ni yule ambaye kwamba mwenye aliyemzaa yule binti. Anaweza akawa baba yake, anaweza akawa babu yake, na tena unakuja kwenye daraja hizi hizi za mirathi tutazozisoma hizi mbele, anaweza akawa kaka yake, anaweza akawa ammi yake, kwa hasibi ya zile daraja tutazokuja zitaja. Lakini bila ya walii hakuna ndoa. Walii ana njia mbili tunazozitumia sisi katika jamii. Kuna watu huwa wanastaajabu sana, wanakwambia mbona Twamuona walii lakini hajampa mtu mkono. Kama mshekutana na maswali kama hayo, kuna baadhi ya watu wakwambia ili ndoa iwe ndoa lazima walii ampe mkono yule mwenye kufanya nini, kumuozesha, na hasa anapokuwepo. Kweli hii ni baadhi ya mitazamo ya watu ambao kwamba wanakubalika kiilmu, lakini endapo walii atampa mtu idhini, bwana, mimi nakuomba na kuidhinisha uniozeshee binti yangu fulana, kuniozeshea fulani, na tuwe makini katika kupokea zile wakala wa kuozesha. Aje mzazi ampe yule ambaye kwamba animkusudia, bwana, mimi nakuomba uniozeshee mwanangu fulani, kuniozesha fulani, kumuozesha nani fulani, ampe sasa. Isipokuwa labda akifanya wakala wa moja kwa moja, bwana, mimi nimekuidhinisha wewe unamuona afaa kumuozesha binti yangu, fanya hivyo. Hiyo ni kadhia nyingine. Sharti la tatu mashekh, nani? Nini? Asadaq, mahari. Pressure hilo unalitaja hilo utatuletea fujo. Asadaq nini? Almahar, mahari lazima yawepo kwenye ndoa. Nauliza swali sasa, ndio tunachangamshana hivi, tumekuja tunasoma, tusije tukakaa hapa tangu kuanzia magharibi mpaka isha nazungumza mimi na nyie pia mzungumze. Kusudio la mahari ni lazima yale mahari yakatwe, yashetolewa kwenye mirathi, au wanaweza wakadaiana, au mahari yanaweza hata yasitajwe, yakawaambiwa tu mahari yapo, lakini mtaelewana wenyewe huko mbele ya safari. Kusudio la mahari ni kitu gani? Mzee Saidi asema mahari lazima itajwe wakati wa posa pale, kwamba mahari kama ni milioni 3 basi yatajwe kwenye posa pale pale, mahari ni milioni 3. Je, watu wakipatana wakasema mahari yapo, inshallah usiwe na wasiwasi, tutakutajia mahari. Wakakubaliana kwamba mahari yapo, sio kama wameangusha yapo, lakini hawakuyakata yale mahari ni bei gani. Je, hii kwa kauli ya Mzee Saidi aliyosema kwamba lazima yatajwe, kwa nilivyosema hivi mimi yatakuwa yafaa haifai? Haya, mwasemaje mashekh? Mahari lazima yakatwe au kudaiwa kupo? Kudaiwa kupo.
Lakini kutajwa ni lazima.
Yaani wewe unachosema kutajwa ni lazima, lakini kulipa na kutokulipa tena, hiyo kulipa ni wajibu, mweza wakaja kulipa,
Kulipa ni wajibu. Lakini pale hata kama mkuyataja, lakini imefanya ni siri, ni milioni 2 bwana, fanya haya, tushakubali milioni 2. Kama watu wa nusu nusu baadaye sawa, lakini lazima ijulikane.
lazima yapatanwe kwamba ni kiwango. Mashekhe, nani anayekubaliana na hii rai kwamba lazima yapatwane mahari ni kiwango fulani wakati wa ndoa wa khitba pale, lazima yatajwe ni kiwango fulani? Ami Suleiman, vipi, mbona usemi leo? Sio lazima. Mjomba huko ha? Lazima yatajwe kiwango fulani. Kukopana kupo, lakini lazima yatajwe. Kuna kauli nyingine jamani?
Imezoeleka mahali tuliokubaliana, imezoeleka kwamba mahali tuliyokubaliana.
Ha? Tuliokubaliana ile kwenye kuorozeshana nyingine. Kwa hapa tuna rai mbili mashekhe. Kwanza sisi sote tunakubaliana hapa kukopa mahari ipo, hiyo bitifaq, hakuna anubisha katika hilo, au sio? Tunakwenda kwenye nukta ya pili ambayo, je, kutajwa na kukatwa kiwango fulani, je, ni suala la lazima au sio lazima? Ami Saidi anasema lazima yakatwe kiwango fulani. Ami Sulemani na mjomba Salim kule amesema pia lazima yatajwe ni kiwango fulani. Mzee Sulemani hapa amesema hakuna ulazima kutajwa kiwango fulani, ni mapatano tu kwamba tutakuja kuzungumza, sio lazima kwamba tuyakate ni kiwango fulani. Sasa tusikizeni aya kwenye Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? Allah anasema katika Suratul Baqara, la junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyie. Sikizeni vizuri Allah anavyosema, hakuna dhambi kwenu nyie. In talaqtumun nisa, sio dhambi kwa watu wakawaacha wanawake. Ma lam tamassuhunna, ambao kwamba hawajawagusa, au tafridhu lahunna faridha, Au ambao kwamba hawajakata mahari yao ni bei gani? Hakuna dhambi mtu kumwacha mwanamke ambaye kwamba hajaingia ndani na vile vile hawajapatana mahari yao ni bei gani. Taratibu tunakwenda. Kawaida ya kisheria ya Kiislamu, mtu akioa mwanamke, kaoa mwanamke mtu, baada ya kuoa yule mwanamke, kabla hajaingia ndani, akaamua yule mwanamke amwache. Kabla hajaingia ndani, akaamua yule mwanamke amfanye nini? Amwache. Sheria ya Kiislamu inasema yule mwanamme sitakuwa huku nyuma kishalipa mahari, amelipa mahari, si aliozeshwa msikitini huyu? Kaozeshwa msikitini. Baada ya kuozeshwa tu akatoka nje yule bwana, akasikia habari sio nzuri, akaamua amwache yule mwanamke. Jambo la mwanzo tunalotakiwa tujifundishe, mwanamke aliyeachwa kabla ya mwanamme kuingia ndani, yule mwanamke akaa eda au hakai eda? Bitifaq, hakai eda. Mwanamme ikiwa hajaingia ndani, yule mwanamke hakai eda. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridu ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ikiwa mtu ataoa mke akamwacha kabla ya kuingia ndani, basi huyu mwanamke hatokaa eda. Swali linakuja, huyu bwana lakini katoa mahari yake, katoa mahari. Aya imebainisha mambo mawili. Ikiwa yale mahari yashekatwa ni bei gani, kama vile kauli ya Misaidi, tushepatana yale mahari ni milioni 3. Allah amesema fanisfu ma faradhtum, nusu itabakia kwa mwanamke na nusu itakwenda kwa mwanamume. Illa an yafuna, isipokuwa yule mwanamke akisema nimefanya nini mimi, madamu umenioa lakini hujaingia ndani, mahari yako chukua mwenyewe yote kamili. Katika hali hii mahari yamekatwa ni bei gani au hayajakatwa? Yashekatwa, si ndio? Sasa Qur'ani katika ile aya niliyoisoma, Allah alikuwa anabainisha ikiwa yale mahari hayajakatwa ni bei gani. Kwa kupitia hivyo tukajua kwamba kumbe watu wanaweza wakaoana lakini ikawa hawajapatana mahari nini ni bei gani. Sasa inapotokea wameachana, nini cha kufanyika? Allah anasema la junaha alaikum, hamna dhambi nyie, in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridhu, au hamjakata, au tafridhu lahunna faridha, hamjakata ni bei gani? Tufanye nini? Famatiuhunna ala almusi'i qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu mataan bil ma'ruf. Kwa maana hapa itumike kawaida, mwanamke kama yule akiolewa kwenye jamii huwa aolewa kwa bei gani? Au aolewa kwa milioni 2. Kwa hiyo hawakupatana mahari hawa, tutachukua ada inayotumika kwenye jamii katika kuyaweka kiwango cha mahari, alafu tutachukua nusu tumwambie atoe nusu abakie nayo. Lakini endapo ikiwa mahari yamekatwa ni bei gani, pale inakuwa nusu inakwenda kwa mwanamke, nusu anachukua nani? Mwanamume. Mjomba, upo? Umeelewa? Lakini sawa jamani, tumeelewana?
Naam,
Sheikh Yusuf, hebu nielezee
kauli zote zipo
zipi?
kwamba ikiamuliwa ni bei gani yafaa, na hata isipoamuliwa pia yafaa.
Lakini tukubaliane kwamba mahari lazima yawepo. Haya, sasa tushekubaliana sisi, tumesema mahari ni milioni 3. Alafu ikatokea zohali, wale waliopatana ndoa, baada ya ndoa wakaachana, lakini mume hajaingia ndani, tuwafanya vipi? Nusu kwa nusu. Akisamehe mwanamke achukua mwanamume zote. Haya, achukua mwanamke zote, sawa na yote imetajwa kwenye Qur'ani hiyo, illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah.
Akisamehe mwanamume naye
Haya, ikiwa hawakupatana mahari ni bei gani, lakini wamesema mahari yapo, ikatokea ndoa ikafungwa, wakaachana bila kuingia ndani, tuwafanya nini katika hali kama hii? Hatujui mahari ni bei gani.
Hali ya kawaida inajulikana.
Kwa hiyo mwanamke akiwa mdogo anaolewa kwa bei gani katika jamii hii, na akiwa mkubwa anaolewa kwa bei gani? Haya, swali la kizushi nauliza sasa mpate kujua. Mtu sasa kaoa mwanamke, mahari kalipa milioni 3. Baada ya kulipa milioni 3 akaingia ndani. Alipoingia ndani huyu bwana, yakatokea aliyotokea, akamwacha yule mwanamke. Mahari hapa tuwafanya vipi mashehe? Hairudi tena. Sawa mashehe. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba yanafanya mahari yasirudi ni kuingia ndani au kwa alkhalwa, kwa mambo yanayochuona wanazungumza mambo mingi, sisi tusende sana huko, tuishieni tu kwamba tuchukue faida kwa mahari yanaweza yakakatwa ni bei gani na yanaweza yasikatwe ni bei gani. Yakikatwa ni bei gani? Kunapotokea talaka kabla ya kuingia ndani, nusu kwa nusu. Yasipokatwa ni bei gani? Tunarudi kwenye urfu na sheria inavyozungumza kwenye jamii, huwa watu wanalipishana mahari kwa bei gani bila ya kudhuriana. Na endapo mtu akishaingia ndani pale tena mahari hakuna chako tena. Kwa hiyo tumetaja sharti la mwanzo la ndoa iliyokuwa sahihi, ametaja ni mashahidi wawili, tumetaja nini? Alwali, tumetaja mahari, bado moja mashekhe. Aha.
Huyu aliotoka kaoa hawakusema mahali kiasi fulani, kaingia ndani kamwacha mtu
Aha. Vile vile tunarudi kwenye urfu, kusema urfu alipe bei gani yule.
hii ya
Lakini sasa hayo mambo itabidi watu waende kwa kadhi hapo, maana itatoka ugomvi mkubwa.
sitaki tena, vipi tena
Lazima alipe mahari, lazima alipe mahari, lazima madam kaingia ndani.
ndani kaingia ndani.
Haya, la nne jamani mashekhe, Asante. Takbir. Pressure yupo. Ridha albara, kuridhika kwa mwanamke. Hili ni jambo la msingi sana. Ndoa lazima haya mambo tuliyataja manne, mwanamke lazima aridhie kuolewa. Taban, ambaye hajawahi kuolewa, ambaye ni mdogo, ambaye hajawahi kuolewa ni mdogo, huyu baba yake ndo anasimamia kumwangalia nani maslaha yake, wapi ambapo kwamba atamuonesha maslahi yake. Na mtoto wa kike anapoulizwa kuhusiana na kuridhika kwake, ikiwa hajawahi kuolewa binti, mara nyingi anakuwa anafanya nini? Ananyamaza, na kunyamaza kwake ndio ridhaa yake. Lakini ambaye kwamba ashawahi kuolewa, ashajua maisha yanavyokwenda kwa mwanamume, matatizo ya ndoa, huyu yeye mwenyewe atoe sauti yake aseme, bwana, mimi huyu namtaka na mimi huyu fanya nini, simtaki. Al-ayyim ahqqu binafsiha, ambaye amewahi kuolewa ana haki na nafsi yake mwenyewe kuzungumza kwamba mimi bwana namtaka huyu au simtaki. Wazi mashekh, tumeelewana hapo. Baada ya hilo, kadhia nyingine inayofuata ambayo tunazungumza, kwa nini kwenye mirathi kama tutapokuja kuona fungu la mwanamme ni mara mbili ya fungu la mwanamke. Mirathi mingi unayokwenda, fungu la mwanamme linakuwa ni fungu kubwa zaidi kuliko fungu la mwanamke, mpaka ikatokea masala ambayo kwamba tutakuja kuyasoma huko mbele, yaitwa masala al-Umariya, masala ya Sayyidina Umar. Yalitokea wakati wa Sayyidina Umar. Masala yenyewe ni yapi? Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alikufa mtu akaacha watu hawa watatu. Sasa hivi haya nyie achukulieni juu juu, baadaye mtakuja kuyaona kiundani na mtaelewa zaidi. Huyu mtu aliacha mume, azauj, mume huyu, sawa, akaacha baba mzazi, akaacha mama mzazi. Swali namuuliza Yusuf ili nijue yumo kwenye mirathi au hayumo. Aliyekufa nani hapo mpaka kaacha hapo? Mke. Aliyekufa nani? Ni mke. Ndio maana kaacha mume, kaacha baba, kaacha nani na mama. Huyu mke aliyokufa kwa yule mume anaitwa mumewe, lakini kwa yule baba ni baba yake, na kwa yule mama ni nani? Mama yake. Sasa ilipokuja yagaiwa mirathi, Huyu mume akapewa nusu ya nini? Ya mirathi. Kwa vile marehemu hana nini? Hana mtoto. Nusu ya mirathi akachukua azauji, mume, nusu ya mirathi. Mama akachukua thuluthi ya nini? Ya mirathi. Baba akawa anaitwa ni aswaba, kilichobakia. Sasa baada ya kutoa nusu, baada ya kutoa thuluthi, kilichobakia ni kitu kidogo. Kitu hicho ukilinganisha baina ya mama na huyu baba, mama atakuwa amechukua kikubwa zaidi kuliko nani? Baba. Yule baba akaleta kompleni zake kwa Saidina Umar, amwambia, bwana, Qur'ani inasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, kwamba mwanamme atakiwa apate mafungu makubwa zaidi kuliko mwanamke. Sasa mimi leo na mke wangu kapata thuluth, mimi baada ya kutoa nusu ya mume na kutoa thuluth ya huyu mke wangu, kilichobakia ni kitu kijidogo sana. Saidina Umar akaangalia ile masala akaona ni kweli, akasema, sikiliza bwana, wewe mume, wewe chukua nusu yako, alafu hii nusu iliyobaki huyu mama hatopata thuluthi ya mali nzima, atapata thuluthu albaqi katika ya ile nusu iliyobakia. Sijui umeelewana vizuri? Tuko pamoja? Baada ya kutoa nusu ya mume, mume akaondoka na nusu yake, kinachobakia ni kitu chengine kizima kile. Sasa kile chengine kizima, Saidina Umar akamwambia yule mama yule, wewe hutorithi thuluthi ya mali nzima, wapata thuluthu albaqi, thuluthi ya kilichobakia. Na baba akawa amepata kikubwa, mama amepata nini? Kidogo. Haya masala yakafahamika, masala al-Umaria. Tutakuja kuyasoma tukiwa na ubao hapa, tutafahamisha vizuri. Kwa sasa hivi nimeyataja mbio mbio, mtu anaweza ikawa haja ya tasawwa, lakini tukifika wakati wake tutayazungumza. Sasa swali ninaloliuliza, kwa nini mwanamke anapewa kidogo, mwanamume anapewa kingi? Kuna hikma gani sheria? Nyie hamuoni kwamba sasa yale tunaopigwa mabomu mpaka wakafika baadhi ya akhawati, baadhi ya madada wakachukua mabegi yao wakawa wanaenda zao mahakamani kwa ajili ya kudai mirathi? Kwa sababu sheria ya nchi yetu sisi, nchi ya Tanzania hii tulionayo, mirathi imegawanya, ima mirathi iwe kwa mila, watu wanagawana mirathi kwa mila, sheria za mahakamani, au mirathi kwa kutumia sheria ya Kiislamu, au kwa baadhi ya kugawanya kwa usawa kwa usawa, ndio walizonazo. Sasa sisi Waislamu wenyewe tukikubaliana wenyewe, wala wao hawaingilii, hawawahusu sana. Lakini mkishindwa kukubaliana kwa mila na kwa Kiislamu, ndio mnakwenda mahakamani, mnagaiwa bitasawi kwa usawa. Wewe mume chukua 10,000 na wewe mke chukua nani? 10,000. Sasa swali linalokuja, Sheikh Omar, lako wewe hilo, kwa nini mwanamke anapewa kidogo, mwanamume anapewa kingi? Kwa kitu gani unachoona wewe?
Sababu sisi tuna wajibu ya kuwasimamia wao wanawake. Sisi wanaume ni wajibu wetu kuwasimamia wao.
Ni wajibu wetu kuwasimamia wao wanawake. Hilo tu, hilo la kwanza. Na
Endapo yule binti ataachika atarudi kwa baba yake.
ndio lile lile ambao kwamba akiachika anarudi kwako wewe, una wajibu wa kumsimamia. Bado jingine
Mara nyingi mtoto wa kike anakuwa chini ya ulinzi aidha wa baba au wa mume akiolewa.
ni msimamizi, bado tuko pale pale kwamba sisi tunatakiwa tuwasimamie. Jamani, hamna jambo jingine mnalolijua mpaka Uislamu ukatupa sisi kubwa kuliko wao? Aha. Hakuna. Haya, anasema linadhrib mathalan, tupige mfano, yuwadhihu lana alfikra, ituwadhihishe hii fikra tunayozungumza, na iwe izungumze huu mfano tutakaopiga. Kwa nini Uislamu umempa mwanamke kidogo, mwanamume umempa wingi? Kwa nini? Sisi tumetaja sababu moja. Sasa tusikize shekhe atatutajia sababu kama mbili. Insanun tuufia, kuna mtu amekufa, wa khallafa waladaini, akaacha watoto wawili wa kike na wa kiume faqat. Wataraka mirathan, akaacha mirathi yenye thamani ya 300,000. Kaacha mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mirathi aliyokuwa nayo katika mali yake ni 300,000. Sisi bila shaka 100,000 tutampa yule mwanamke, 200,000 tutampa nani? Mwanamme. Shekhe anaendelea, wa idha kana, ikiwa huyu mwanamme yuko katika milango ya kutaka kuoa na akataka kuoa, fa innahu yadfa'u almahra li zawjatihi, atakwenda atalipa mahari kwa ajili ya mkewe, na tujalia hayo mahari atakolipa yalikuwa labda ni 50,000. Kwa hiyo mwanamme ana takalifu nyingi za kimaisha ambazo kwamba zinamsubiri kuliko nani? Mwanamke. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, huyu mwanamke yeye fi nihaya, mimi ndio nitatakiwa nipate kufanya nini? Kumwangalia yeye, hata amiliki kiasi gani katika mali, sio wajibu wake kumwangalia mume wala kulisha familia wala kumlisha mtoto. Hata awe na mali kiasi gani, awe angalie vitu vyovyote, yeye anachoangalia ni mali yake tu. Lakini wewe mwanamme ukitaka kuoa utatoa mahari, ukitaka kuandaa nyumba utakwenda kuiandaa nyumba. Na yule binti, yule dada yako uliogana naye kwenye mirathi, huku akenda akitokewa na matatizo akirudi, ni wajibu wako kufanya nini? Kumwangalia. Wazazi wako wako chini yako kuangalia. Kwa hiyo haya yote Uislamu yakaangalia, yakampa mwanamme lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Kwa hiyo sababu ni hizi ni mbili. Sababu ya mwanzo kwamba wewe kuna nafakati watakiwa posho na manini uyatoe, lakini sababu ya pili kwamba wewe wale uliogawana nao mirathi fi nihaya watarudi kwako wewe baadaye wawe ni tegemezi, wanakutegemea wewe uangalie katika mambo ya maisha yao. Jingine ambalo kwamba tunataka tulizungumze, nukta nyingine, mirathi kabla ya kuja Uislamu ilikuwa vipi? Hizi nukta zote ninazozungumza, mashaikh, msiwe na wasiwasi, zitaandikwa kwenye karatasi na mtapewa. Itakuwa mtu unapitia, ukiona tu utakuwa unakumbuka mambo yote haya yote tuliyozungumza. Mirathi kabla ya kuja Uislamu, laqad kanat almar'a, alikuwa mwanamke kabla ya kuja Uislamu ilikuwa hana anachopata chochote kile, hapewi chochote. Na bali walifika wakati wakasema Waarabu, kaifa nu'ti almala, vipi tutampa mali man la yarkabu farasan, ambaye hapandi farasi ya kwenda vitani, wala yahmilu saifan, wala habebi upanga, wala yukatilu aduwan. Vipi twampa mali yetu sisi ambaye hapandi farasi akenda vitani, wala habebi upanga, wala hapigani na adui? Vipi sisi tutakwenda kumpa mirathi mtu kama huyo? Kwa hiyo kabla ya Uislamu, mwanamke, mtoto mdogo alikuwa hana chake kwenye mirathi chochote. Kwa ile kauli inasema Uislamu imekuja kumkandamiza mwanamke, hapana. Na sio tu Uislamu. Uislamu umekuja ukamtetea mwanamke, ukamwekea mafungu yake. Bali kuna wakati tutakuja kuona mwanamke huyu huyu anaweza akapata kitu mwanamme akakosa. Yote hayo ni kwamba Uislamu ni dini imekuja kumwangalia mwanamke na kumwangalia mtoto. Rawa Ibn Jarir an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, amepokea Ibn Jarir kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, anasema lamma nazalat alfaraid, ziliposhuka aya zinazozungumza mirathi, zile aya tatu ziliposhuka aya zile, allati faradha Allahu fiha ma farad, aya zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha ndani yake alivyovifaradhisha, lilwaladi dhakar wal untha wal abawaini, karihaha ba'dhu nnas, baadhi ya watu wakachukia ziliposhuka aya zile, waqalu, wakawa wanasema. Ibn Abbas anasimulia ziliposhuka aya za mirathi hizi, baadhi ya watu pale kwenye Uislamu wakachukia, wakasema tu'ta almar'a arrubu', mwanamke anapewa robo, wa thumun, na anapewa thumun, wa tu'ta alibn ibna, na anapewa mtoto wa kike an-nisf, wa yu'ta alghulamu as-saghir, na mtoto mdogo pia anapewa, walaysa min haulai, na hakuna katika wale ahadun yuqatilu alqaum, anayekwenda kupigana, mwanamke wala mtoto wa kike wala mtoto mdogo, hakuna anayekwenda kupigana. Wala yahuzu alghanima, wala amna anayeleta ghanima, anayeleta ngawira. Wakawa wanaambiana baina yao, uskutu an hadha alhadith, msiyazungumze haya mambo, hebu nyamazeni. Aya ndo zimeshuka zinazungumza mambo ya faridha, kwamba mtoto wa kike apewe hichi, yule apewe hichi na yule apewe hichi.
Wakasema hebu nyamazeni, msiyazungumze haya mambo, ni aibu. Laalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yansaha, huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasahau haya mambo. Angalia watu wanavyozungumza. Au naqula lahu, au huenda sisi tukamwambia akabadilisha rai yake. Wanajipa moyo. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, ya Rasulullah, wakamwendea wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anuti sabiya almirath, tumpe mtoto mdogo mirathi, walaysa yughni shay'an, na wala hana anachosaidia chochote. Anuti aljariya, tumpe mtoto wa kike nusu ya mali ambayo imeachwa na baba yake, na yeye hapandi farasi wala haendi kupigana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hivyo ndivyo alivyofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile aya za mirathi ukienda kuziangalia aya ya 11 na ya 12, kila akimaliza kuzungumza anasema faridhatan min Allah, hiyo mgawanyo huo ni walazima na uliokatika, tena unatoka kwa nani? Kwake yeye, kwa maana kwamba hauhitaji jitihada ya mtu yoyote mwenye kujitahidi, bali hivyo ndio unapotakiwa igaiwe, na wala hakuna kubadilikana wala kumbadilisha huyu kumpa kile na yule kumpa hichi. Baada ya kusema hayo, sasa nifungue mlango wa maswali, itakuwa tumebakisha nukta chache, alafu tutakuwa tunaingia kwenye milango ya mirathi. Naam,
Hikma nini hii
hikma ya
ya hiyo kugawa kwa mwanamume hivi, kwa mwanamke hivi?
tumetaja mbili, mpe
Kwa mwanaume ana takalifu nyingi.
mwanamume ana majukumu makubwa, alafu fi nihaya yule mwanamume pia ndio msimamizi wa yule mwanamke, dada yule, au ikiwa mtoto, wewe ndio unakuwa ndio msimamizi. Yeye hana, yeye hata awe na biashara zipi, sheria haimlazimishi kutoa nafaka zozote. Ndio maana Uislamu ukampa yule mambo makubwa.
Na swali jingine, mtoto wa kike ni yatima na ana ami yake, lakini kuna mtu amtaka amuoe katika nasaba yao wenyewe, ami hamtaki yule bwana, na yule mtoto wa kike yeye anataka aolewe na yule, inakuwaje?
Na
Na amepata toa gani?
hana yatim, baba amekufa ndio, hana kaka,
Ami yake kaka
hana ikhwa, ndugu.
ndugu.
Ami ndio ni walii katika daraja kama hii, sawa mashekhe. Sasa ami kama ni walii lazima anasimama daraja ya walii, na huyu mtoto madam ni mdogo, ye baba huyo ami ndo anajua maslaha zaidi ya yule mtoto, isipokuwa huyo ami akiwa na sababu ambazo kwamba labda ni za kiubaguzi za kinini, hii ni kadhia nyingine, lakini bila shaka atakuwa ana sababu za msingi mpaka kumzuia huyo ambaye kwamba nani hataki kuolewa. Lakini ikiwa hana sababu za msingi tu hivi hivi kwa utashi, hiyo haiwezi kukubalika. Na
Huyu mtu aliyeoa adiriki kuingia ndani, lakini mke akadai talaka. Sasa pale kuna haki ya kutoa khulu mwanamke au
akitaka kujivua, na akitaka kujivua
kwa vile kaingia ndani.
yule akishaingia ndani, yule mwanamke ale mahari yote anathibiti kwake. Sasa akiwa anataka ajivue, hii ndio masala uliozungumza, mambo ya khulwa, kujivua sasa.
Sheikh anasema mambo ya usia.
Naam. Hiyo ni mada ya wiki inayokuja sasa.
Kuna swali kubwa.
Tafadhali.
Kuna kisa kimetokea, yuko baba mmoja ana watoto wa kike watano na mke wake. Kenda yule baba, yule mke akafariki, akabaki yeye yule baba na watoto wake watano. Wakaenda wale watoto wakaja posa kwanza, wakaja kuposa. Ile kuposa mimi sitaki, mimi nitakaa na baba, aozeshwe watoto. Almuhimu ikaenda mpaka wale wanne wakaozeshwa. Yule mtoto mkubwa akabaki na baba yake. Baba yake akaandika wasia, akaandika kwa nyumba hii nikifa mimi isigaiwe mirathi mpaka huyu dada yenu apate mume. Akishaolewa tu ambayo mtakuja.
Iuze nyumba. Yule dada yao akamwambia kuna usia wa baba huu hapa, usomeni. Wakausoma ule usia, umeandikwa kwa nyumba isiuzwe mpaka dada yenu apate mume. Akishapata mume ruksa.
Ni wapi? Mjomba mjibu.
Wale wakashikia vile vile kuwa lazima nyumba iuzwe, wakaukataa ule usia.
Mjomba Salim mjibu. Mjibu ndio tuko tusoma hapa ha? Ha?
Wasia uko kinyume na sheria.
Ni wasia kwa kinyume na sheria. La wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa mwenye kurithi. Na vinavyo huyu hapa amemrithisha manufaa, na manufaa yafaa pia hayafai, sio kukaa, si manufaa yale. Ndio maana tulisoma ile taarifu ya mwanzo ya wasia ya mirathi tukasema ni haki. Kwa ukampa manufaa, hajampa yote, kampa manufaa. Manufaa pia ni mirathi ile.
Sasa alafu ikaendelea ile dakika moja, ikaendelea ile, akakabili nyumba auziwe mtu. Yule mtu akanunua ile nyumba, mwanamume, mtu mwenye uwezo wake, mpa mwezi mmoja kwa bwana, kufika baada ya mwezi utoke kwenye hiyo nyumba, mimi nitanunua. Akaambia sawa, kwa sababu mimi sijapata mume, tafuta pahali nitakwenda. Baada ya mwezi yule bwana, kabla mwezi akaja yule alionunua ile nyumba, akaambia haya, mimi nimekuja na ushauri mwingine, hii nyumba ni mahali yako, kubali mimi nikuoe. Yaani kazi ya nyumba. Akamjibu yule, basi nimekubali. Kwa hiyo nyumba ikawa ndio mahali yake ile nyumba tayari.
Inshallah khair, alhamdulillah.
Yafaa yajuzu kukodisha shamba,
Kumkodisha,
kukodisha shamba.
kukodisha shamba juzu, lakini sasa kuna tafsiri zake. Kukodisha juzu.
Kumbuka tulipewa darsa kwamba haifai kwa sababu hujajua
Ndio maana nilikwambia kuna tafsiri zake katika yale mazao, kusiwe na jahala, yajulikane yameshakwiva au hivi, kuna tafsiri zake. Naam.
Marehemu akiacha madeni bila kuacha haki yoyote baada ya madeni, je, yale madeni yatagaiwa kinyume mwa mafungu au
Madeni ni haki yake au ni dhidi yake?
dhidi yake adaiwa?
Adaiwa dala, hayagawi mafungu Sheikh, hayagawi madeni, hayarithiwi madeni, hayarithiwi. Na ndio maana tarika ikifa kule kule inakufa kule kule, kwa sababu tutakuja kuona hukuku zile za kabla ya kugawa mirathi. Cha kwanza tunamwandaa maiti, cha pili tunatoa nini? Madeni, madeni yanodai na yanodaiwa. Kwa hiyo ikiwa adaiwa
madeni mengi kushinda mali. Madeni ni mengi kushinda mali, mali imeisha na madeni pia bado.
mali imeisha, wala hayagawi Sheikh, hayagawi, hayagawi. Itakuwa ni mtihani hiyo Sheikh. Haya, maswali mawili ya mwisho jamani.
Mimi nasema Shekalo, swala la sasa hivi wanawake kukimbilia mirathi ya Kiislamu na kukimbilia mirathi ya kiserikali, huoni kwamba ni sisi wanaume tumeacha majukumu yetu, tunawasababishia wao kuingia katika haya makosa wakiwa wako kwenye ndoa au hata baada ya ndoa? Na hasa tumeacha majukumu yetu kwamba wazazi pia wakiwa hawapo, wazazi yani washaondoka, tumebakia sisi. Huoni kwamba tumeacha majukumu yetu na tunawasababishia wao kuingia katika haya makosa?
Na kuwafiki katika urai kwamba miongoni mwa sababu za kwamba wanawake wanakwenda kufanya kazi mpaka wanaaibika maskini, tena wakati mwingine kazi nzito nzito, ni hawa wanaume ambao wamepewa kiwango kikubwa wanashindwa kusimamia yale majukumu yao. Lau kama watasimamia ukweli wa kusimamia, basi kutapata utulivu, lakini lazima tuweke sharti. Wakati mwingine huenda wakatisimamia, lakini ni ule kwamba ule mambo ya ugharbu umeingia wanawake kwamba nao lazima watoke wafanye kazi. Hicho pia kipo hicho, kwamba kuna wanawake wamesema kwamba lazima sisi tutoke tukaingiliane na wanaume tufanye kazi, tufanye hivi. Hiyo nayo pia ipo. Wataweza akapewa kila kitu, lakini pia still bado anaona kwamba lazima akafanye nini, akafanye kazi, na kule akienda ndo unamkuta anaathirika, sasa anakutwa na yale ambayo kwamba ni mazito. Inshallah hizi nukta tulizozungumza katika wiki hii, wiki ijayo inshallah, au hapa katikati, anataka kupata hizi kopi kuanzia Jumatano atazipata kwa al-akha hapa, Sheikh wetu ndugu yangu Hafidh, inshallah zitakuwa tayari na durusi nyingine inshallah.
Okay.
Na kwa Kiswahili, kwa Kiswahili, kwa Kiswahili, sio kwa Kiarabu. Haya. Mzee Majidi. Naam. Aha.
Wewe huja lakini akwambie nyumba ni mimi nyumba hii kwa hii sehemu, je, kufanya hivyo inafaa?
Alfai. Alfai. Nasema watoto wa sasa, mke hajakufa mume anaomba apewe nyumba kabisa, ataka apewe. Ukimpa wewe ni zawadi yako, umpe kabla ya kufa na aimiliki ile nyumba. Lakini ukiandika kwenye usia kwamba ukifa wewe ndio apewe, hiyo hakuna. Na hapa ni wiki ijayo inshallah tutazungumza mambo ya wasia kwa undani na tutatoa karatasi. Tukitoka hapo inshallah tutakuwa haya mambo tumeyadhibiti vizuri inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tada' fina la ma'na shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.